Bwana asifiwe.
I would like to welcome and invite you
Niwakaribishe wote
in a very powerful service
kwenye service ya nguvu za Mungu leo,
that you are going to hear the word of God
kwamba utaenda kusikia neno la Mungu
that is going to transform all your life in this morning. That is going to transform your life in this morning.
ambalo linakubadilisha maisha yako asubuhi ya leo.
And I can assure you again,
Nikuhakikishie tena, baada ya huduma hii ya leo, baada ya ibada ya leo, kila kitu kitabadilika
after this service, everything is going to be changed. And you are going to testify too.
na utaenda kutoa ushuhuda pia.
As others,
Na wengine kama wengine wanavyotoa ushuhuda, kama wengine wanavyotoa ushuhuda,
they have already testified, and you too, you are going to testify.
na wewe pia utaenda kutoa ushuhuda katika jina la Yesu.
In Jesus' name. We are going to have a very powerful sermon.
Utaenda kupata
Neno zuri, mahubiri mazuri.
neno zuri lenye nguvu.
That I can mention the topic of our sermon today,
Naenda kutoa topic ya leo,
ambapo ni nguzo nne,
4 pillars.
pillars, kutunza shuhuda na baraka zako
Five pillars to maintain the prophecy and testimonies.
and your blessings.
Yes, 5 pillars to maintain testimony.
Okay, thank you. And before I mentioning the pillars,
Kabla sijazitoa hizo nguzo nne,
you have to know that
unatakiwa kujua kuwa
the way our Lord or our God,
namna Mungu wetu anafanya kazi,
He programmed His system
ameweka mpango wake vizuri,
so that when you'll be in need and you have knowledge
ili kwamba wakati ambapo unahitaji ya ujuzi wake
of what you have to own today,
kwa kile ambacho unatakiwa ukimiliki leo
you will have it.
utakipata leo.
And the pillars that you have to know
Na nguzo ambazo unatakiwa uzifahamu
in every area or in every situation, there are protocols,
katika kila eneo, katika kila hali, kuna itifaki fulani
kanuni, that they have to be followed
lazima uzifuate
so that you can have impact on what you are doing.
ili kuwe na matokeo katika kile unachokifanya.
Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
At the book of Isaiah,
Katika kitabu cha Isaya,
chapter 60, mlango wa 60, mlango wa 60,
Isaya mlango wa 6, mlango wa 60.
mstari wa 11.
Isaya 60 mlango wa 11.
I can read in English version.
Tutasoma katika Biblia ya Kiingereza.
Isaiah chapter 60, verse 11.
Isaya 60:11.
Your gate will always stand open. They will never be shut, day or night, so that men may bring you the wealth of the nations, their kings led in triumphal procession.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
In this message or in this chapter,
Katika ujumbe wa leo
what we can hear from the Lord
tunaweza kusikia neno kutoka kwa Mungu.
is all about your gates, not only your doors, your gates.
Ni moja kwa moja kutoka kwenye malango yako.
All your gates will be open,
Malango yako yote yatakuwa yamefunguliwa
and no one will be able to shut them out.
na hakuna mtu ambaye anaweza kuyafunga.
But you have to know that not to every Christian,
Lakini unatakiwa kujua kwamba sio kila Mkristo
all his or her gates, all
malango yake yote ya
his or her own gates
malango, sio kila Mkristo kwamba malango yake yote yatakuwa yamefunguliwa katika hali fulani.
can be open at all situations. And most of us,
Na wengi wetu
at the time we are facing troubles,
wakati tunapitia changamoto,
hard moments,
nyakati ngumu,
we met ourselves,
tunajikuta wenyewe
we are going back and back and back and stagnated and stagnated.
tunarudi nyuma na kurudi nyuma na kudumaa.
Doma. But The word of God is saying what?
Lakini neno la Mungu linasema
Your gates will be open and no one will be able to shut them out.
milango yako itafunguliwa na hakuna atakayeweza kuifunga au kuinyamazisha.
Oh, quiet. This is to prove to you it does not matter what you are passing through
Hii ni kuthibitisha kwamba haijalishi situation, hali ambayo unapitia
or what you are going through.
au jambo ambalo unakutana nalo, unatakiwa kujua kwamba
You have to know that in Christ our Lord Jesus Christ,
katika Yesu Kristo Bwana wetu,
at all time and situations,
katika hali zote na katika nyakati zote na hali zote,
all your doors and all your gates, they must have to remain open and no one to be able to close them.
milango yako yote na malango yako yote inatakiwa ibaki ikiwa imefunguliwa na hakuna mtu anaweza kuyafunga.
But until to reach this level,
Lakini hadi kufikia hatua hiyo,
there are four protocols
kuna itifaki nne ama nguzo
or pillars that you have to create so that you can maintain
ambazo unatakiwa kuzitengeneza ili kwamba unaweza kujihakikishia
your testimonies, shuhuda zako, and all your blessings.
shuhuda zako na neema yako.
Maybe I can give you this testimony.
Labda nitoe ushuhuda fulani.
To most of people,
Wengi wetu
when they fight us,
na wanapopambana na sisi,
and sometimes either they are trying to terminate us from our job positions,
na wakati mwingine wanapambana nasi katika nafasi zetu kazini, kututoa hata katika kazi zetu.
to terminate us away. But the time you are facing troubles and this way,
Lakini wakati ambapo unakutana na hizo changamoto,
the grace of God upon you is always there to glorify you
neema ya Mungu juu yako iko pale pale kukutukuza wewe katika jina la matatizo unayopitia.
in the time of troubles. Are you hearing me?
Unanisikia?
Unanielewa?
Amen.
Can you speak to your neighbor?
Unaweza kuongea na jirani yako.
Are your gates open?
Milango yako imefunguliwa?
Are your gates open?
Milango yako iko wazi?
Ask your neighbor, are your doors open or are closed?
Muulize jirani yako, milango yako imefunguliwa au imefungwa?
What are you facing right now?
Unapitia hali gani sasa hivi?
Maybe
Inawezekana
you lose your job
umepoteza kazi yako
and right now you are facing a very hard moment financially.
na wakati huu unapitia changamoto kubwa ya kifedha.
But I can speak to you in the name of Jesus.
Lakini nazungumza na wewe katika jina la Yesu,
Within this powerful service,
katika ibada ya leo,
all your gates are going to be released.
milango yote itakuwa imefunguliwa.
All your doors are going to be released.
Milango yako yote itakuwa imefunguliwa.
All your doors are going to be released.
Milango yako yote itakuwa imefunguliwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And I'm going to pray on each and every one of you.
Na nitaenda kuomba kwa kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa,
And I'm going to lay my hands upon you.
na nitaweka mkono juu ya kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu atanyosha mkono juu yake, ili kwamba unaweza kupokea neema
To each and every one. So that today you can receive the grace to maintain your blessings
kutunza baraka zako
the time of troubles.
wakati wa changamoto unazopitia.
Because many of us, we have not recognized.
Kwa sababu wengi wetu tunaenda kujitambulisha,
We have not recognized the techniques or protocols to use or to apply
hatujatambua technique ama itifaki za kutumia ama za kutumia
or to stand with
ama kuzitambulisha
so that you cannot lose your job position.
ili tusipoteze nafasi zetu kazini.
Can be the group of some people,
Inawezekana ni kundi la watu
they have united themselves
wameitengeneza wenyewe
so that we can fight Linda Neema
ili tupambane na Neema
to kill and destroy her business.
kuua biashara yake.
But in this morning and in this noon,
Lakini asubuhi ya leo na mchana wa leo
I'm going to let the grace of God upon you
nitaita neema ya Mungu juu yake,
so that the time that people are fighting you,
ili wakati ambapo watu wanapambana na wewe,
the Lord is going to validate his power upon you.
Mungu anaweza kuachilia nguvu yake kwako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Listen,
Nisikiliza,
the time you are facing difficult situation
wakati unapitia changamoto ngumu,
is a time that you are having, and you have to pray more than ever before.
ni wakati ambapo unatakiwa kuomba zaidi.
But yeah, sure.
But most of us,
Lakini wengi wetu
when we face hard moments,
wakati tunapitia changamoto ngumu
we cannot see you at church.
hatuonekani kanisani, na hata nikikupigia simu
And if I call you, are you going to reply to me?
na utajibu kwamba Prophet, maisha yangu yamekuwa magumu, siwezi tena kuomba,
Prophet, my life is too hard. Even I cannot pray. I cannot see the reason to come to church.
sioni sababu ya kuja kanisani, ni bora nibaki nyumbani.
I better remain home. But today I can reveal this secret to you.
Lakini leo ngoja niachilie siri hii kwako.
The time of troubles, you have to pray than ever before.
Muda wa kuja kanisani inatakiwa uombe kama wakati mwingine, inatakiwa ufunge kabla kama vile hujafunga kwanza.
You have to fast than ever before. Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
Am I confusing you?
Ninakuchanganya kidogo.
How many understand me?
Wangapi wanaelewa?
How many are getting me?
Wangapi wananipata?
So we have four pillars
Na tuna nguzo nne
that we are going to stand and to be aware of them today,
na tutazisoma leo na kuzifahamu leo,
that are going to make you strong the time of troubles.
zitakazo kufanya imara zaidi,
Because I know in each and all of us,
kwa sababu naona kila mmoja na wote tulioko hapa
there are moments in life
kuna nyakati katika maisha
we are facing hard and difficult moments.
tunakutana na ama tunapitia changamoto ngumu,
And always difficult moments
na wakati wote nyakati ngumu
are there to destroy your blessings,
ziko hapo kwa ajili ya kuvunja neema yako,
are there to destroy your testimonies to God.
ziko hapo kwa ajili ya kuharibu ushuhuda wako.
Have you ever met someone
Ulishawahi kuwa mtu fulani mahali au mtu fulani mahali,
or anybody that after giving the testimony to the church,
lakini baada ya kutoa shuhuda kanisani
everything began to be distracted, to be destroyed and departed?
kila kitu kikaharibika moja kwa moja?
But today I'm going to pray with you
Lakini leo nitaomba pamoja na wewe
so that every gates which are open for you.
ili kila mlango ambao umefunguka kwa ajili yako, sikiliza, lazima ujue hili.
Listen, you have to know that today there is a Cornelius who is living today.
Leo kuna Cornelius ambaye anaishi leo, na kuna Cornelius ambaye aliumbwa by God ili kuleta mabadiliko.
And there is a Cornelius who is created by God to cause revival. So who are you today by your reality?
Wewe ni nani leo kwa uhakika?
Kwa uhalisia wako. Wewe ni nani leo kwa uhalisia wako?
Who are you today?
Because many of us, our reality in the realm of the spirit,
Kwa sababu wengi wetu uhalisia wetu katika ulimwengu wa roho
we are rich people.
ni matajiri, ni watu wazito, ni watu wenye mafuta na upako.
We are great people. We are anointed people. But when you meet us physically,
Lakini ukituona katika ulimwengu wa mwili na nyama, we are normal people.
we are a very normal people with nothing. Are you ready today to receive the mighty grace of God?
Uko tayari leo kupokea neema ya Mungu?
So that is going to strengthen your pillars, your foot, your faith, your heart the time of troubles.
Uko tayari kupokea neema ya Mungu ili kuimarishe?
I know each of you,
Najua wengi wetu
we are facing some situations.
tunapitia hali fulani fulani.
My situation can be different from yours,
Hali yangu inaweza kuwa tofauti na ya kwako,
and yours can be different from mine.
na ya kwako inaweza kuwa tofauti na ya kwangu.
But all of us, we are facing hard situations.
Lakini kila mmoja anapitia hali fulani ngumu.
But today the Lord has released His mighty grace
Lakini Mungu leo ameacha neema yake kubwa
to be poured upon you.
ije juu yako,
To be poured upon you.
ili mwagike juu yako,
So that you can be strong.
ili uwe imara,
So that you can maintain your greatness.
ili uweze ku maintain, kutunza ukuu wako.
Kutunza ukuu wako in the time that people are trying to make you weak.
Utunze ukuu wako katika nyakati ambazo wanakuona wewe ama watu wanakufanya uwe weak.
Because you have to know that.
Ili unatakiwa kujua kwamba
Because you have to know that
kwa sababu unatakiwa kufahamu kwamba
most of people around you,
watu wengi wanaokuzunguka
you can meet 75%
unaweza kuwakuta 75%
are people that are laughing at you.
ni watu ambao muda wote wanakucheka,
Are people that are laughing at you. Ni watu ambao wanakuchekea mara nyingi.
watu ambao wanakuchekea.
But to the other side,
Lakini kwa upande mwingine
They are wishing you bad lucks.
Wanakutakia mabaya.
Because today,
Lakini kwa sababu leo
we are in the world
tuko katika ulimwengu
that we are fighting people
tunapambana na watu
that we don't know,
ambao hatuwafahamu
we don't know them, and even we don't know what wrong we have done to them.
na hatuwezi fahamu pia tumewatendea kitu gani kibaya,
But they are fighting us because of their jealous.
lakini wanapambana na sisi kwa sababu ya roho mbaya tu, wivu.
We are going to pray today.
Tutaenda kuomba leo.
God is going to validate his power.
Mungu anaenda kushusha nguvu yake.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
Kumbe najua jua Kiingereza, eh? Okay. Hallelujah. Okay, so we are going to see four pillars
Tutaenda kuona nguzo nne
that you have to stand and to be aware of them
ambazo unatakiwa uzisome na uzifahamu
so that you can maintain your character
ili uweze kutunza tabia yako
in the time of troubles.
wakati wa changamoto.
Maybe I can give you the testimony.
Labda nikupe ushuhuda huu.
We had a group of some people
Tulikuwa na kundi la watu
that they went against us
ambao walienda kinyume na sisi na kinyume na Mungu pia, na walianza kutupambana na sisi.
and against God and start to attack us. What was their aim?
Lengo lao lilikuwa ni nini?
Is to kill and to destroy the altar of God.
Ni kuua madhabahu ya Mungu.
So you have to know the time that people, especially anointed people,
Inatakiwa kufahamu wakati ambapo watu, hasa wale ambao wamepakwa mafuta,
they are praying bad lucks to you.
wanaomba kinyume na wewe,
You have to know the protocols.
lazima ujue itifaki, lazima ujue zile maadili ya kuweza kutumia ili uweze kufanikiwa.
You have to know the ethics. Maadili ya kuweza kuyatumia ili uweze kufanikiwa. Are you hearing me?
Unanisikia?
So you have to know the ethics
Lazima ufahamu maadili
which you can apply them so that you can maintain your character
ambazo unaweza kutumia ili uweze kutunza tabia yako wakati wa changamoto.
in the time of trouble. How many of us we are facing a very good moment, no battle, things are moving, no one is fighting you, everything is okay.
Wangapi tunapitia hali nzuri, yani hamna anayepambana na wewe, hamna anaye kusumbua sumbua. Wangapi?
Okay. And how many of us we are facing hard moments, ups and downs, pains in life? People are hating you.
Wangapi tunapitia changamoto, magonjwa, maumivu?
People are hurting you.
Wangapi? Watu wanakuumiza,
Maybe you are facing failure, setback.
labda ni kurudi nyuma, kufeli.
Okay, thank you. So the prayers we are going to have today is to you to maintain
Maombi ambayo utaomba leo ni kwa ajili yako kutunza
your wealth and your richness
utajiri wako
and your successfulness in the time people they are trying to make you weak.
na mafanikio yako wakati ambapo watu wanataka kukuangusha chini.
Are you hearing me?
Unanisikia?
The first pillar
Nguzo ya kwanza
is prayers and fasting.
ni maombi na kufunga.
Is prayers and fasting.
Maombi na kufunga.
When you become aware
Kwa hiyo utakapofahamu kwa siri hii, kwenye siri hii iliyoko ndani ya kuomba,
of secrets are within prayers, you'll be a victorious before you win the battle.
utakuwa mshindi hata kabla hujashinda vita hiyo.
Yes, you'll be called a victorious even before you win the battle.
Utaitwa mshindi hata kabla hujashinda hiyo vita.
I want after this generation, after, oh, okay, sorry. I mean, I want after this service,
Nataka baada ya ibada hii,
the generation of hero and champions
kizazi cha washindi na mabingwa wainuke, wainuke.
to be arised, to be arised. That in the time people are fighting you,
Wakati ambapo watu wanapambana na wewe,
you are shining more than before.
nyota yako itawaka zaidi ya jana.
The time people are seeing shaming upon you,
Na wakati ambapo watu wataona nyota yako ikiwaka,
the Lord to prove them wrong.
na wataenda
Mungu awathibitishe kwamba ni uongo.
Mungu atathibitisha kwamba ni ni uongo kwao.
The book of Luke,
Kitabu cha Luka
chapter 18,
mlango wa 18 mstari wa kwanza.
verse 1. The book of Luke, chapter 18,
Kitabu cha Luka mlango wa 18.
verse 1.
Luke 18 verse 1.
Yes, you married.
One day Jesus told his disciples a story to show that they should always pray and never give up.
Yes. Please, may you repeat again? Pardon?
And one day Jesus to show that never give up.
Luka 18 mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Okay. My Bible version, maybe I can read my Bible version. The book of Luke, chapter 18, verse 1. Say that, then Jesus told his disciples, a parable to show them that they should always pray and not give up. Okay, let me read it.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
What the Bible is saying,
Biblia inazungumza nini hapa?
Jesus spoke to his disciples
Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake
that it doesn't matter what you're passing through,
kwamba haijalishi hali unayopitia, unatakiwa kuomba na usikate tamaa.
you have to pray and not giving up. You have to pray without giving up.
Unatakiwa kuomba bila kukata tamaa.
The time you are in trouble, the first pillar
Wakati unapitia changamoto, kitu cha kwanza, nguzo ya kwanza
and the great wealth, utajiri mkubwa that you have to protect
na utajiri mkubwa ambao unatakiwa kuutunza ni maombi.
is prayers. Is prayers.
Ni maombi.
And not only prayers, the mood of prayers.
Na sio tu maombi, hali namna ya kuomba pia.
Because many people of us, we love prayers.
Kwa sababu wengi wetu tunapenda maombi.
We love praying.
Tunapenda kuomba.
We like praying.
Tunapenda kuomba.
But do you have the mood of prayers?
Lakini tunajua namna ya kuomba.
Because most of us,
Lakini kwa kuwa wengi wetu
at the time that you want to pray,
wakati ambapo unataka kuomba
you can feel tired.
unaweza kujisikia kuchoka.
The enemy is trying to remind you, hey, do you remember Neema?
Adui anakukumbusha, unamkumbuka Neema.
You didn't switch off the cooker. The jiko.
Hujazima jiko lako.
The jiko. Jiko linahitajika kwa Kiingereza. Eh? Cooker. Hivyo hivyo, cooker ni anayepika. Hallelujah.
Amen.
Kitchen party. Eh? Kitchen. Jikoni. Kitchen ni jikoni. Jiko, mimi nataka jiko. Shed.
Kuka.
Eh?
It's a stove.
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 Stove in English.
Ha, stove ni ile ambayo ni ya kuwasha mafuta kidogo. Kinawaka. Eh? Naona kuna watu wananiambia kwamba prophet usijione hivyo tuna masters hapa ndani. Tumesema stove. Haya jamani nimekubali. Hallelujah.
Amen.
Eh? Charcoal stove, electric stove. Aha. Karibu Tanzania kama vile umetoka Cambridge. Hallelujah. Are you hearing me?
Unanisikia?
So I'm going to pray for you today so that you can maintain your mood of prayers the time you are facing hard moment.
Nitaenda kuomba na wewe leo ili kwamba uweze kutunza hali yako ya maombi wakati ambapo unapitia hali ngumu.
Because the time you are sick
Kwa sababu wakati ambapo unaumwa
or someone in your family is sick,
au mtu yoyote kwenye familia anaumwa,
always what exists more
wakati ya kitu ambacho kinakuwa pale ni changanyikiwa
is confusion and unsettlement.
na kutokutulia.
Even the time you want to pray,
Hata wakati ambapo unataka kuomba
and fear increase.
na mashaka yanaongezeka
And you feel that the mood of prayers is disappearing.
na hali ya kuomba inapotea.
I'm going to pray today in the name of Jesus,
Nitaomba leo kwa jina la Yesu
so that you can maintain your mood of prayers in the time of hard moments.
ili utunze hali yako ya kuomba wakati ambapo unapitia changamoto.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Maybe you can have your boss or your CEO
Inawezekana ukawa na bosi wako au meneja wako
or your manager in a company or the organization that you are working,
kwenye kampuni ama katika taasisi ambayo unafanyia kazi,
and your area and your manager
na bosi wako
can have
anaweza
jealous
akawa na roho mbaya
on how you are performing in a best way in that company.
namna ambavyo unafanya kazi na unakuwa mfanyakazi bora,
And your boss can fight you,
na bosi wako anaweza kupambana na wewe
and your boss can terminate you.
na anaweza kukufukuza kazi.
But you have to know one thing.
Lakini fahamu kitu kimoja,
The time your boss is against you,
wakati ambapo bosi wako yuko kinyume na wewe,
don't fight back your boss, but fight against the spirit behind your boss.
usipambane na bosi wako, pambana na roho ambayo iko nyuma ya bosi wako.
Kiingereza kinachosha, eh? Hallelujah. So you have to fight
Haleluya. Unatakiwa kupambana
with that spirit
na ile roho
which I want to terminate you from your working position.
ambayo inataka kukufukuzisha kazi.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
So the first thing that you have to maintain
Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kutunza ni ile hali ya maombi.
is the mood of prayers. Is the mood of prayers.
Ile hali ya maombi.
Is the mood of prayers.
Ile hali ya maombi.
And sometimes you cannot reach some levels.
Na wakati mwingine huwezi kufikia hatua fulani, huwezi kufikia hatua fulani,
You cannot reach some levels, especially higher levels,
hasa hatua ya juu,
if your level of prayers
kama hatua ya maombi yako
is very small than what you are looking for.
iko ndogo mno ukilinganisha na kile unachokitazamia.
So the level of battle you are fighting
Hali ya kiwango cha mapambano unayopambana nayo
is caused and led
inasababishwa
with the greatness in you or the greatness in your visions.
na ukubwa wa maono yako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing?
Unanisikia?
Can you speak to your neighbor?
Ongea na jirani yako.
Say neighbor.
Sema jirani.
Say neighbor.
Sema jirani.
Do you know that
Unajua, unafahamu kwamba vita ulioko nayo ni kwa sababu ni kwa maono makubwa yaliyoko ndani yako.
the battle you are having, it's because of great visions in you? In today's life,
Na katika maisha ya leo unaweza kuwa mtu wa kawaida tu, unaweza kuwa maskini tu, lakini fahamu kitu kimoja,
you can be very normal. You can be very poor. But you have to know one thing. What the enemy is against you
wakati ambapo adui yuko kinyume nawe ni kwa sababu ya kitu kilichoko ndani yako.
is because of what in you. Can you speak to your neighbor what I've said to you? Can you speak to your neighbor what I've said to you?
Unaweza kuongea na jirani yako, ongea na jirani yako kinachokuambia.
Can you explain? Explain to her or to him.
Unaweza kumwambia jirani yako,
Explain to him.
mwelezee jirani yako hiki kilichokuambia.
Explain to him.
Elezea kwa jirani yako, mwelezee namna ambavyo.
But there are some people that are not speaking to their neighbors.
Kuna ambaye hazungumzi na jirani yake, anashangaa shangaa tu,
Oh, you have already give up.
ama umekata tamaa.
Is anyone among us
Je, kuna mmoja katikati yetu
has already give up?
ambao amekata tamaa?
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of Luke,
Tusome kitabu cha Luka
chapter 2,
mlango wa pili
verse 36
mstari wa 36
and 37.
na 37.
I can read from my Bible version, then you can read too. There was also a prophetess, Anna, the daughter of Phanuel of the tribe of Asher. She was very old. She had lived with her husband 7 years after her marriage, and then was a widow until she was 84. She never left the temple, but worshipped night and day, fasting and praying.
Luka 2:36 37. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
I'm reading from NIV version. There was also a prophet, Anne, the daughter of Penuel, of the tribe of Asher. She was very old. She had lived with her husband 7 years after her marriage, and then was a widow until she was 84. She never left the temple but worshipped night and day, fasting and praying.
Wow. By this verse,
Katika mstari huu na unaweza kuona
you can see how this great prophetess of God was.
namna ambavyo unabii wa Mungu ulikuwa.
First of all,
Kabla ya yote, kama mimi mwenyewe
as myself, I've appreciated
naweza kushukuru.
the uniqueness in her. Because you can read from a Bible that
Unaweza kusoma katika Biblia kwamba
after getting into her marriage, 7 years to come, his husband passed away.
baada ya kuingia kwenye ndoa yake, miaka 7 mbele yake mume wake alikufa.
But what the woman did
Lakini nini alikifanya huyu mama? Alichokifanya huyu mama
is to stay at the temple day and night, fasting and praying.
ni kukaa hekaluni usiku na mchana akiomba na kufunga.
How about you, the time of troubles? Where are you going?
Je, wewe wakati wa changamoto unakwenda wapi?
Yesterday, I met some people
Jana nilikutana na watu
and I had a very good conversation with them.
na tulikuwa na mazungumzo mazuri pamoja nao.
And there are someone that I studied with.
Na kati yao kuna mmoja ambaye nilisoma naye
She gave me a very sad story
na alinipa story mbaya kidogo,
of our fellow classmates.
ambao story mbaya kuhusu rafiki mwenzetu ambaye tulisoma naye.
That she got married
Na alipoingia kwenye ndoa yake,
and God blessed her with only a single child.
Mungu alimbariki na mtoto mmoja.
5 years to come,
Miaka 5 mbele
his husband got a very hard and terrible accident
mume wake alipata ajali mbaya sana
and he died.
na alifariki.
What I met there,
Wakati tumekutana naye
I became so sad
nilihuzunika
because after his man to pass away,
kwa kuwa baada ya mume wake kuondoka kufariki,
the young lady,
yule binti
I went around Roma
alienda maeneo ya Nduruma
to kill herself.
kwenda kujiua.
At the age of 29,
Katika umri wa miaka 29
she killed herself because only his man
alijiua. Kwa sababu tu mume wake
died and left her with the child.
amekufa na akamwacha yeye na mtoto.
But
Lakini
the great example of our mentor
mfano mzuri wa
wetu,
mentor wetu,
the prophetess of God,
the Prophet of God,
7 years after marriage,
miaka 7 baada ya ndoa
his husband passed away.
mume wake alifariki.
After passing away, what she did,
Baada ya mume wake kufariki, alichokifanya huyu mama,
she stayed at the temple
alibaki hekaluni usiku na mchana akimtukuza Mungu, akiomba na kufunga.
day and night, worshiping God, prayers and fasting. How about you today?
Je, wewe leo
The time you are facing hard moments,
wakati ambapo unapitia nyakati ngumu, huna fedha, sio wakati
you don't have money. It's not the time of spending all of your times in drinking alcohols.
kutumia muda wako mwingi kwa kulewa pombe.
But it's a great time that the Lord has favored you with
Ni wakati wako mzuri ambao Mungu amekupatia
to stay in His presence, to worship Him, to seek for Him more, more deep in Jesus' name.
kukaa katika uwepo wake, kumtukuza, kumtaka kumfahamu kwa undani zaidi.
What are you going to do after today?
Utafanya nini baada ya leo?
When you are passing hard moments?
Wakati utakuwa unapitia nyakati ngumu.
What will you do?
Utafanya nini?
Can you ask your neighbor, what will you do at the time you are passing hard moments?
Muulize jirani yako. Utafanya nini wakati utakuwa unapitia nyakati ngumu?
You don't have money, and the people you trusted more than anyone,
Huna fedha na watu ambao unawaamini kuliko wengine wamekuumiza pia.
they hurt you. What will you do?
Utafanya nini?
Will you kill yourself?
Utajiua?
Will you destroy yourself?
Utajiumiza?
What will you do?
Utafanya nini?
Prayers.
Maombi.
Prayers.
Maombi.
Prayers.
Maombi.
This is the only pillar.
Hii ndio nguzo pekee.
And this is the main pillar.
Hii ndio nguzo kuu
So that you can maintain your character
ili iweze kutunza hali yako
kwa wakati upo kwenye changamoto.
in the time of hardness.
Are you hearing?
Unanisikia?
Esther, are you hearing me?
Esther, you unanisikia?
Say, oh Lord,
Sema Mungu wangu.
I need this grace today. Mtatamka kwa Kiswahili. Na nyinyi mtatamka nyuma yake. Sema, oh Lord,
Sema Mungu,
I need this grace today
ninataka neema yako leo
to maintain my reality,
ili kutunza hali yangu,
to maintain my testimonies
kutunza ushuhuda wangu
in the time of troubles.
wakati wa changamoto.
Because, Lord,
Kwa sababu Mungu,
I am living in the world that people are fighting me.
ninaishi katika ulimwengu ambapo watu wanapambana na mimi.
I've done nothing wrong to them,
Sijafanya kitu kibaya kwao, lakini wanapambana na mimi.
but they are fighting me. Say, oh Lord,
Sema Mungu,
I need your grace today.
ninaomba neema yako leo.
I need your grace today.
Naomba neema yako leo.
I need your grace today.
Naomba neema yako leo.
I need your grace today.
Nahitaji neema yako leo.
I need your grace today.
Nahitaji neema yako leo.
I need your grace today so that I can make it
Naomba neema yako leo. So that tunaweza kusogea mbele wakati wa changamoto katika jina la Yesu.
in the time of troubles. In Jesus' name. The second pillar,
Nguzo ya pili
I'm going to use less than 10 minutes to explain
nitatumia chini ya dakika 10
other three pillars
kuelezea nguzo zilizobaki tatu
so that we can have some minutes of prayers.
ili tuweze kuwa na dakika kadhaa za maombi.
The second pillar that you have to recognize today so that you can maintain
Nguzo ya pili ambayo natakiwa uifahamu leo ili uweze kutunza
your miracles
ushuhuda wako
is thanksgiving to the Lord.
ni kutoa shukrani kwa Mungu.
Shukurani kwa Mungu. Thanksgiving to the Lord.
Kutoa shukrani kwa Mungu.
Thanksgiving to the Lord.
Kutoa shukrani kwa Mungu.
Are you the person of thanksgiving?
Je, wewe ni mtu wa kutoa shukrani kwa Mungu?
Because many of us, we are blaming and complaining more to God than
Kwa sababu wengi wetu tunamlaumu sana Mungu,
thanksgiving.
hasa inapokuta wakati wa kutoa shukrani.
Because even if
Hata kama kitu kimoja inaweza kuwa katika hali ambayo haikufurahishi, lakini jambo lingine inaweza kuwa inakufurahisha.
one thing can be the wrong way, but other things are in a good way. You have to thank God even for other three things.
Inakuwa mshukuru Mungu hata katika mambo mengine,
Even the major things in your life
hata katika mambo makubwa katika maisha yako, hata kama hayaendi sawa sawa.
is not going well. Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
The second pillar
Nguzo ya tatu hii ni kutoa shukrani.
is thanksgiving. The thanksgiving.
Kutoa shukrani.
The thanksgiving.
Kutoa shukrani.
I want to create a seed in you today
Nataka nitengeneze mbegu ndani yako leo
of being the thankful person to the Lord.
ya kuwa mtu ambaye anazaa matunda mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Malachi,
Katika kitabu cha Malaki,
chapter 2,
mlango wa pili mstari wa pili.
verse 2. The book of Malachi, chapter 2,
Kitabu cha Malaki, Malaki 2 mstari wa pili.
verse 2. Yes, you may read.
Malachi 2 verse 2.
Yes.
If you do not listen and if you do not resolve to honor my name, says the Lord Almighty, I'll send a curse on you and I'll curse your blessings. Yes, I have already cursed them because you have not resolved to honor me.
Okay, in Swahili.
Malaki 2 mstari wa pili. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni.
The book of Malachi chapter 2 verse 2 says, if you do not listen and if you do not set your heart to honor my name, say the Lord Almighty, I'll send a curse upon you and I'll curse your blessings. Yes, I've already cursed them because you have not set your heart to honor me. These kind of people are also existing even today in our churches.
Aina hii ya watu pia tunao makanisani.
That in every bad situation, hard situation,
Katika kila hali mbaya wanazopitia,
we don't pray to cast out the enemy.
hatuombi katika kufukuza yule adui,
But the only prayer that we are crying
lakini maombi ambayo unayaomba
is to complaining to God
ni kulalamika mbele za Mungu.
that, Lord, why have you allowed this to me?
Unamlaumu Mungu kwa nini ameruhusu hayo yote kukupata wewe.
Some people, they can say,
Baadhi ya watu wanaweza kusema, la Mungu umeniacha peke yangu.
the Lord has abandoned me away. But it's not true.
Lakini sio kweli.
But it's not true.
Lakini sio kweli.
The Lord cannot abandon you.
Mungu hawezi kukuacha.
The Lord cannot abandon you.
Mungu hawezi kukuacha.
Always with you.
Wakati wote yuko pamoja na wewe.
Even the breath you have it right now,
Hata katika pumzi ambayo unayo sasa hivi, yeye ndio ambaye ameikupa.
He is the program of it. He is the director. He is the manager and organizer of it.
Yeye ndio anayeongoza kila kitu, hata pumzi ambayo unaitumia leo.
He can organize right now
Yeye ndio anayesimamia na kuiratibu
so that you cannot breathe.
ili kwamba uweze kuvuta pumzi.
And he can organize right now. He can release right now
Na anaweza kusikia sasa hivi
so that you can breathe well.
ili kwamba unaweza kupumua vizuri.
And that is why
Na ndio maana
there are genuine people,
na kuna watu ambao
genuine
watu halisi,
watakatifu, sio watakatifu, ila watu wenye utu, wenye
watu ambao wenye utu.
ambao okay, tuende kwenye lugha yetu hii. And these genuine people
Na hao watu ambao ni halisi wako hospitalini, wanaumwa
are in the hospital. They are sick. They are using oxygens
na wanatumia hewa ile ya hospitalini
to breathe.
kupata pumzi, na wako genuine,
And are genuine. They can be good to God more than you.
na wanaweza kuwa ni watu wazuri mbele za Mungu kuliko wewe,
But they cannot breathe on their own.
lakini hawezi kuvuta pumzi kwa hali ya kawaida.
They need support of machine.
Wanatumia support ya mashine, wanatumia oxygen zile za hospitalini.
Why can't you thank Lord for what He has done for you?
Kwa nini usifikiri kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako?
Even the breath you are having right now,
Hata pumzi ambayo unatumia sasa hivi, lazima umtukuze Mungu kwa ajili ya hiyo, kwa sababu inatoka kwake pia.
you have to thank Him for it. Because it's from Him. Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
Are you kodolea macho me?
Unaniona vizuri?
Are you getting me?
Unanipata vizuri?
Hallelujah.
Amen.
The third pillar.
Nguzo ya tatu.
The third pillar.
Nguzo ya tatu.
Who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
Who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
Who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
Because you have to know your spiritual father has some percent
Kwa sababu unatakiwa kufahamu baba yako wa kiroho ana asilimia fulani kufanya kwenye maisha yako
to perform in your life instead of God,
zaidi, mbadala wa Mungu, ama kumwakilisha Mungu katika ulimwengu huu.
or to represent God here on earth. You have to understand the authority that the Lord
Lazima uelewe mamlaka ambayo Mungu
has gifted your spiritual father
ameyaweka juu ya baba yako wa kiroho kwa sababu yako wewe.
just for you. Just for you.
Ameweka kwenye baba yako wa kiroho kwa ajili yako.
Because in the time of troubles,
Kwa sababu wakati unapitia nyakati ngumu, ni wakati ambao hufahamu nini cha kufanya, huna fedha, huna afya nzuri, unaomba
in the time you don't know what to do, you don't have money, no good health, you are praying, you cannot hear the voice of God.
lakini humsikii Mungu akizungumza.
You are praying,
Unaomba
And the time you are praying, the situation is becoming more worse.
Na wakati unaomba, hali fulani inazidi kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya.
It's becoming more worse. In this time,
Katika nyakati hizo,
the person that you have to run to is your spiritual father.
mtu ambaye unaweza kumkimbilia pekee ni baba yako wa kiroho.
Because your spiritual father have all the authority to speak to your spiritual blessings to be released.
Kwa sababu baba yako wa kiroho ana mamlaka kuzungumza baraka zako za kiroho ziachiliwe, na wakati huo huo anaomba kwa ajili yako ili hiyo hali hiyo iweze kupita.
At the same time, he prayed for you. The blessings must come to pass. Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
So who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
And which position do he have in your life?
Na umempa nafasi gani kwenye maisha yako?
Because the position that you allow him to recognize
Kwa sababu nafasi unaompa kwenye maisha yako,
how he is to you
namna ambavyo alivyo kwenye maisha yako ni namna ambavyo Mungu atamtumia yeye kwa ajili yako kusababisha mambo yatokee kwenye maisha yako.
is how the Lord will use him to cause things to happen in your life. How do you use your spiritual father?
Namna gani unamtumia baba yako wa kiroho?
Are you taking him as your friend?
Je, unamchukulia kama rafiki yako?
Yes, you can take him as your friend,
Ndiyo, unaweza kumchukulia kama rafiki, lakini sio nyakati zote.
but not all the time. In a week or in a month,
Katika wiki au mwezi
you can take him as your friend less than 10 minutes
unaweza kumchukulia kama rafiki yako kwa chini ya dakika 10
within the whole month.
kwa mwezi mzima.
When it's become more than that,
Ikiwa zaidi ya hapo,
he'll be just a normal person to you.
atakuwa mtu wa kawaida kwako, kwako mwenyewe na kwake pekee.
To you yourself and to him too. And all of this is because of perceptions.
Na yote haya ni kwa sababu ya mtazamo ambao utajengeka katika fahamu zake na fahamu zako pia.
What will be created in his mind and your mind too. Because the more I get close to you,
Kwa sababu namna ambavyo anakuwa karibu na wewe
is the more you get to be used to me.
ndivyo ambavyo anazidi kutumika kwako,
Is the more you get to be used to me.
ndivyo ambavyo unamzoea pia.
Ndivyo jinsi unavyonizoea. And the time you get to be used to me,
Na wakati ambapo umemzoea,
even the time that I have to prophesy to you,
na hata inapofika wakati anatakiwa atoe neno la kinabii kwa ajili yako,
even the time that maybe I'm in my prayers
hata wakati ambapo yuko katika maombi
and I want to mention your name before Lord,
na anatakiwa ataje jina lako mbele za Mungu,
I can mention, of course,
anaweza akataja jina lako ndio,
but how do I mention it?
lakini namna ambavyo analitaja,
I can say, oh Lord,
anaweza akasema Mungu wangu,
please bless Glady.
samahani, mbariki Gladi,
Mbariki, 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 mbariki.
bless, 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 bless.
But after there,
Lakini baada ya hapo hakuna kinachotokea.
nothing happened. But maybe I can pray to Naomi,
Lakini anaweza kuomba kwa ajili ya Naomi,
because the way she take me and respect me,
kwa sababu namna ambavyo anamchukulia na kumheshimu,
I can kneel down before God
anaweza kupiga magoti mbele za Mungu na kulia nikiwa na uchungu
and crying with passions, with passions, that Lord, bless Naomi.
kwamba Mungu bless Naomi, mbariki Naomi, badilisha hali yake katika jina la Yesu.
Let her life change. Let the situation change. In the name of Jesus. You will meet after those prayers.
Baada ya maombi hayo mambo yanabadilika, kwa sababu namna alivyoomba, namna ambavyo unachukulia.
Things are going to change. Because how do I pray? It's the way you are taking me. Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
Can I reveal a certain secret to you?
Ngoja nitoe siri moja kwako.
Are you ready to hear it?
Uko tayari kusikia?
First of all, you have to know you cannot attract.
Jambo la kwanza, lazima ujue huwezi ukamvutia,
You cannot attract, huwezi ukapata, ukapokea, the anointing that you are not respecting.
huwezi ukapokea upako ambao unatakiwa kuheshimu.
You cannot attract the anointing that you are not respecting.
Huwezi kuvutia upako ambao hujauheshimu.
And you have to know that you cannot attract what you attack.
Natakiwa ufahamu kwamba huwezi ukavutia kile ambacho unakipambana nacho.
Because many of us, you can come to me.
Kwa sababu wengi wetu unaweza ukaja kwangu nakupenda baba, wewe ni baba yangu, ni siwezi kukuacha, nitakaa na wewe katika hali zote.
I love you, Dad. You are my father. I won't leave you. I will stand with you in all situations. And when Mkwizu come to you
Na mkwizi anapokuja kwako,
and try to speak, and
then unaongea,
do you know Prophet Cornelius
unafahamu mtumishi wa Mungu Cornelius
is a drunken man?
ni drunk, ni mlevi.
Do you know that?
Yeye unafahamu hicho? Unamsengenya kwa maana hiyo.
And what will you say?
Na utazungumza nini?
As my spiritual daughter, what will you say?
Utazungumza nini kama
Ha! Really? I really trust him. Oh my
utasema, oh kweli ninavyomwamini kumbe yuko hivi,
God. I'm not going to that church again.
siendi kwa kanisani tena.
Oh, he's drinking alcohol.
Oh, kumbe ni mlevi, ngoja niende mbali zaidi.
Oh, let me go away. So how do you stand with your spiritual father?
Je, unasimamaje na baba yako wa kiroho?
The time people are creating rumors,
Wakati mwingine ambao watu wanamsema,
how do you stand?
wewe unasimamaje kwa ajili yake?
What are you saying to those people?
Unasema maneno gani?
Are you standing more than the way they are trying to create rumors?
Je, unaweza kusimama kwa ajili yake wakati ambapo wanazungumza maneno kinyume naye?
Or you are trying to eradicate that rumors to be not heard in your mind or to not enter into your mind?
Ama unakaa katika hali ambapo hutaki hizo rumors ziingie kwenye ufahamu wako?
So the way you are taking your spiritual father
Namna unavyomchukulia baba yako wa kiroho
is how I will have a great impact
ina matokeo makubwa
with him to your life.
kwake kwenye maisha yako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
I'm confusing you.
Ninakuchanganya kidogo?
Are you tired?
Umechoka?
Are you tired?
Umechoka?
Can I speak French?
Naweza kuongea Kifaransa?
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Genesis
Kitabu cha Mwanzo
27, verse 20.
27 mstari wa 20.
And then we'll read it to the book of 1 Corinthians chapter 4, verse 10 to 15. But let us start first with Genesis 27:20.
Tuanze na Mwanzo 27 mstari wa 20.
The book of Genesis
Kitabu cha Mwanzo
chapter 27,
mlango wa 27
verse 20.
Genesis 20 verse 27.
Yes.
Genesis, Mwanzo 27 mstari wa 20.
Mstari wa 20.
27 verse 20.
Isaac asked his son, how did you find it so quickly, my son? The Lord your God gave me success, he replied. Just look.
Mwanzo 27:20. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
The God of his father made it easy for her.
Mungu wa baba yake amefanya kwa ajili yake.
Today you heard the testimony
Leo una ushuhuda, umesikia ushuhuda
about one of my spiritual daughters, Josephine,
kutoka kati ya mmoja kati ya binti yetu hapa
concerning her college staffs.
kuhusiana na chuo,
Concerning her college staffs.
kutokana na mambo yake ya chuoni,
Because I once prophesied to her
kwa sababu wakati fulani nilitoa unabii kwa ajili yake,
about the trouble and hard moment that is ahead of her.
kwa sababu ya hali fulani na ugumu aliokuwa anapitia kwenye maisha yake.
What the young lady did,
Na alichokifanya huyu binti
the time that the hard moments came to pass,
wakati ambapo ile hali ngumu ilipokuwa imepita,
what she did, she had a very great faith
alichokifanya, alikuwa na imani kubwa na aliamini kwamba baba yangu wa kiroho aliniambia itapita,
and belief that my spiritual father told me it will be well. And it's how it went.
na ikapita ikawa Sawa.
Kama ilivyokuwa. So how do you use your spiritual father?
Namna unavyomtumia baba yako wa kiroho ndivyo ambavyo maisha yako yatakuwa yanabadilika.
Your life to be transformed. From the book of Genesis, chapter 6 to chapter 27, verse 20.
Kutoka kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 27 mstari wa 20,
Isaac asked his son,
Isaka alimuuliza mwanawe,
how did you get it so quickly and easy?
umepataje hivi kwa haraka namna hii?
But his son replied to him,
Lakini kijana wake akamjibu, baba yangu, hakuna kitu chochote, lakini Mungu wako amefanya mema kwangu.
my father, nothing else, but only your God has done me well. Is God of your father making a way for you? Oh, you are just create a good start that my spiritual father is a prophet. Oh, is a very anointed, sharpest prophet. But how is your life?
Maisha yako yakoje sasa hivi?
How is your life?
Maisha yako yakoje?
Because of time, we can rush to the book of First Corinthians.
Kwa sababu ya muda, twende kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza,
Because after this service,
kwa sababu baada ya ibada hii
I'm going to meet people of Kenya
nitaenda kukutana na watu wa Kenya na nitawahudumia pia
and minister to them from 6 o'clock.
kuanzia saa 12 jioni.
But before that, I'll make sure you are receiving a great grace
Lakini kabla ya hapo, na nitahakikisha unapokea neema kubwa
to make it in the time of trouble.
ili uweze kufanikiwa wakati wa changamoto.
Hello?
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 Are you hearing me?
Unanisikia mimi?
The book of First Corinthians,
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
I'm about to finish.
ninaelekea kumaliza.
The book of First Corinthians, chapter 4.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 4,
We're going to read verse 11.
tutaenda kusoma mstari wa 11,
And because of time, I would like to read from 11 to 15.
na
But we're going to read from only verse 11 and 12. Then we'll go to 14.
kwa sababu ya muda nitasoma mstari wa 11, wa 12 na ule wa 14.
Okay, you may read.
Verse 11, to this very hour we go hungry and thirsty. We are in rags. We are brutally treated. We are homeless. Verse 12, we work hard with our own hands. We are cursed. We bless. We are persecuted. We endure it. Verse 14, 15, even if you had 10,000 guardians in Christ, you do not have many fathers, for in Christ Jesus, I become your father through the gospel.
Wow, powerful.
Asante. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Mstari wa 15. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo.
You may start from 14.
14.
Yes.
Siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Okay, what have you seen from this verse?
Je, umesoma nini? Umeona nini katika mistari hii?
First of all, we had two groups.
Kitu cha kwanza, tuna makundi mawili,
Apostles and the other apostles.
mitume na mitume wengine.
Apostles. 12 apostles
Wa mitume 12 na mitume wawili.
and 2 apostles. These other apostles, they had no spiritual father.
Hawa mitume wengine hawakuwa na baba wa kiroho, lakini hawa mitume wawili,
But these two apostles, Titus and
Tito na Timotheo,
Timotheo, they had their spiritual father.
walikuwa na baba yao wa kiroho
Who is Paul? Who is Paul?
ambaye ni Paulo.
But what happened to them?
Lakini kilichotokea kwao, hao upande wa pili
The other side, which they have no spiritual father,
ambao hawakuwa na baba wa kiroho,
people were fighting them.
Watu walikuwa wanapambana nao na hakuna aliyekuwa anazungumza kwa ajili yao wenyewe,
and no one to speak for themselves. They had a very hungry moment,
na walikuwa na nyakati ambazo ni ngumu na za njaa,
na njaa, but no one to give them food.
na hakuna mtu alikuwa anawapa chakula,
They had a very pains, a lot of pains and pains.
na walikuwa na maumivu sana wakati mwingine,
But they had no someone to share with.
lakini hawakuwa na mtu yoyote ambao watamshirikisha mambo.
I can make this clear to you.
Na nataka niweke jambo hili wazi kwako.
It doesn't matter how much you are praying,
Haijalishi namna gani unaomba, lakini unatakiwa upate mtu atakayeomba kwa ajili yako.
but you need someone to pray for you. But you need someone to stand with you.
Unahitaji mtu atakayesimama pamoja na wewe.
But you need someone to prophesy to your life.
Unahitaji mtu ambaye atatoa unabii kwa ajili yako.
It doesn't matter how much you are fighting.
Hata kama unapambana kiasi gani,
And at all, it doesn't matter how much you are fasting, fighting, praying.
haijalishi namna ambavyo unafunga na kuomba,
But you need someone to stand with you.
lakini unahitaji mtu ambaye atakutia nguvu.
Because of time, I could show you all of it.
Kwa sababu ya muda ningekuonyesha jambo moja,
But in the book of Hebrews,
lakini katika kitabu cha Warumi,
in the book of Hebrews, in the book of Hebrews, please may you read first. The book of Hebrews chapter 7 verse 9. Hebrews 7 verse 9. Hebrews 7, 9.
Hebrews 7 verse 9. In addition, we might even say that these Levites, the one who collect the tithe, paid the tithe to Melchizedek.
You see, wait first. This man that we are collecting tithe,
huyu mtu ambaye tulikuwa tunapokea sadaka, hata yeye alichukua sadaka yake akampelekea Abrahamu.
even him, he took his tithe to Abraham. It showed that it doesn't matter how many people you are meeting, how many people you are ministering to.
Inaonyesha kwamba haijalishi au unakutana na watu wangapi, watu wangapi ambapo
I have one of my very best son,
nina mtu ambaye ni rafiki yangu, kijana wangu
a very anointed,
ambaye ni ana upako, anafanya kazi kwa nguvu, lakini yuko mnyenyekevu.
hardworking, but still humble. He always used to minister out of the regions and out of our region.
Na wakati mwingi wakati wa Isa anakuwa nje ya Arusha,
And he used to have church and missionaries.
na anakuwa na huduma nyingi za kanisani na umisheni akienda,
But this man, he always remained humble and still there if he's not there.
lakini huyu kijana anakuwa mnyenyekevu wakati wote.
And he always sent even a message.
Na wakati mwingine anatuma message,
Please, Baba,
please daddy,
bless me before I step to the altar.
nibariki kabla sijaenda madhabahuni, kwa sababu nataka niende na Mungu pale,
Because I want to take God there. I want the people to be set free.
nataka nione watu wakifunguliwa.
How about you?
Je, wewe vipi?
Even the man we are receiving tithe from the church,
Hata mtu ambaye alikuwa anapokea sadaka kutoka kanisani, hata yeye mwenyewe
even himself, he gives tithe to his spiritual father.
anatoa sadaka kwa baba yake wa kiroho.
And let me take back to the book that we read
Ngoja nikurudishe nyuma kwenye kitabu ambacho tumesoma
about spiritual father.
about kuhusu baba wa kiroho.
At the book of First Corinthians chapter 4,
Wakorintho wa kwanza 4,
I believe you remember it.
nadhani unakumbuka hiyo.
Verse 15,
Ule mstari wa 15.
what Paul said to them,
Namna ni kitu ambacho Paulo aliwaambia,
because these people were complaining to Paul,
kwa sababu watu walikuwa wanalalamika kwa Paulo,
why your sons are growing bigger day by day,
kwa nini watoto wako wanaongezeka siku hadi siku, lakini sisi
but us, we are still being stagnated.
tuko pale pale hatuongezeki?
But Paul replied to them
Lakini Paulo akajibu akawaambia,
from the verse 14 to 15,
kutoka ule mstari wa 14 na 15,
that it's just because you have so many guardians,
akawaambia ni kwa sababu mna wababa wengi,
but guardians, walimu, but you have no fathers.
walimu wengi, lakini hamna baba.
It means that these people, At this time they need, and they were in need of a spiritual father
Ina maana kwa wakati ule walikuwa wanahitaji baba wa kiroho ili wasibadilike.
so that their life can change. You have to know that
Nataka ufahamu kwamba
not every good man of God
sio kila mtu
and not every man of God
sio kila mtu wa Mungu
can stand with you in the time of troubles.
anaweza kusimama na wewe wakati wa changamoto.
There are some peoples,
Kuna watu wengine,
sorry if I'm going to use the language which is not good.
samahani kama nitatumia lugha ambayo sio nzuri,
We are calling them spiritual prostitutes.
tunatumia
Spiritual prostitutes, makahaba wa kiroho.
makahaba wa kiroho.
Are these people, you can meet them today here.
Tunaweza kwa kutana nao leo.
Then on Tuesday,
Then Jumanne
you can meet them to the other pastors at Tengeru.
unawakuta kwenye wachungaji maeneo mengine.
And then on Thursday,
Alhamisi
you can meet the person Amorombo.
unamkuta huko kwa Mrombo kwa mchungaji mwingine.
And the other day,
Unafuka siku nyingine
uko chini Magadi Soda.
unakuta kwa Magadisola kwa mtumishi mwingine.
This kind of a person
Aina hii ya mtu
is a, how can I term them?
tunawezaje kumuita mtu aina hii?
How can I term them?
Tunaweza kuwahitaji hawa watu
A spiritual, they are termed as orphans. Spiritual, we term them as orphans, yatima.
kama yatima wa kiroho.
Who is your spiritual father?
Nani baba yako wa kiroho?
Who recognizes you as his spiritual daughter or spiritual son?
Nani anakutambua kama mtoto wake wa kiroho?
I'm not trying to confuse to come to me.
Sitaki kukuchanganya ili uje kwangu.
I have thousands of them.
Nina
I have thousands of daughters and sons
maelfu wa watoto wangu wa kiroho
that are calling me spiritual father.
wanaoniita baba wa kiroho.
But I want you to be aware of how you can maintain your blessings
Lakini nataka ufahamu namna ambavyo unaweza kutunza baraka zako wakati wa uhitaji,
the time of trouble. Because the time of trouble,
wakati wa changamoto na matatizo.
even if you feel as to pray,
Hata kama unajisikia kuomba,
the mode of prayers is,
hali ya kuomba inapotea,
yeah, sure. But what you can do is to speak to your spiritual father.
lakini unachotakiwa kufanya ni kuongea na baba yako wa kiroho.
Dad, I want this situation
Baba, naomba napitia hali hii, nataka hali hii ibadilike.
to change. Your spiritual can go before God
Na baba yako wa kiroho ataenda mbele za Mungu na ataomba
and pray to know the mind of God
ili afahamu ujuzi wa Mungu juu ya jambo hilo,
on what you are passing through.
kwa jambo ambalo unapitia wakati huo.
Do you want a marriage?
Unataka ndoa?
Are you searching for marriage?
Je, unataka ndoa?
10 years looking for marriage, no marriage?
Miaka 10 unaomba kwa ajili ya ndoa lakini hamna.
You can ask your spiritual father, Dad, this direction I am.
Muulize baba yako wa kiroho. Baba, niko kwenye hali hii.
Please, you have ability and the grace to speak to God, and the God can answer.
Una nguvu na una neema ya kuongea na Mungu, na Mungu anaweza akajibu.
Please speak to God on what I'm passing through so that God can reply and I have the solution.
Naomba uongee na Mungu kwa hali ambayo unapitia, ili Mungu aweze kujibu na nipate suluhu juu ya jambo hili.
Are you hearing me?
Unanisikia?
The time your business is not working, is not going,
Wakati ambapo biashara yako haifanyi vizuri wala haikui,
and it's not doing good, it's a time that you have to ask your spiritual father, because he's a seer and must see,
nyakati ambazo unahitaji kuongea na baba yako wa kiroho, kwa sababu yeye anaona na lazima aone,
so that you can ask what goes on here and what can I do so that my things can work.
ili uweze kujua namna ambavyo unatakiwa kuenenda.
Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
So you can have a lot of guardians, a lot of teachers.
Unaweza kuwa na walimu wengi,
You can have a lot of pastors, because most of us,
unaweza kuwa na wachungaji wengi, lakini kwa kuwa wengi wetu,
even if we are born again from this church,
hata kama tumeokoka kutoka kanisa hili,
but some few of us,
lakini wachache wetu
We are from other churches.
Tunatoka kwenye makanisa mengine.
I'm not trying to take you away from your church.
Sikuambii utoke kwenye kanisa lako.
You can have your pastor, but you can have your spiritual father.
Unaweza kuwa na mchungaji wako, lakini unaweza kuwa na baba yako wa kiroho pia.
And the great character that your spiritual father must have
Na nguvu ya kinabii ambayo baba yako wa kiroho anayo
is to see.
ni kuona.
If he's a seer, that is the best father for you.
Kama ni muonaji, huyo ni baba yako wa kiroho, kwa sababu hutapotea.
Because you'll never lost. Because the time you're about to lose,
Kwa wakati ambapo unatakiwa kupotea
and the time you're about to lose the direction, your
na wakati ambapo unatakiwa kupoteze mwelekeo,
father can hear from God.
baba yako wa kiroho atasikia kutoka kwa Mungu na atamuelekeza aongee na wewe,
Speak to your spiritual daughter. She can pray from this and this and this and this and this and this.
na atamwambia naomba katika eneo hili na hili na hili,
And testimonies are going to be certain for her.
na shuhuda zitakuwa hakika mbele yake.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me?
Unanisikia?
The last one,
Nguzo ya mwisho, nguzo ya mwisho.
the last pillar. Are you ready to hear it?
Uko tayari kusikia?
The people around you.
Watu wanaokuzunguka.
The people around you.
Watu wanaokuzunguka.
Who are people around you?
Ni kina nani wanakuzunguka?
People around you, they can determine
Marafiki zako wanaweza kuamua
either your life to be good or bad.
uwe na tabia nzuri au mbaya.
There are some kinds of people. There are some kinds of people.
Kuna aina fulani ya watu
I left them.
niliwaacha,
There are some kinds of good friends.
na kuna baadhi ya watu wazuri niliamua kuwa na wote.
I left them. And all of this is just because what I am seeing, they are not seeing it.
Yote haya ni kwa sababu ninachokiona wao hawakioni.
I can announce here. I can announce here. Naweza nikatangaza hapa.
Okay. Anaweza akatangaza hapa
Maybe in this month,
kwa mwezi huu
we have to buy the new speaker
inatakiwa tununue spika mpya kama hii hapa.
at this one. And the price of this only one
Na gharama ya ile moja ni milioni 5.
is 5 million. The time that I am taking this in front of you,
Wakati naleta jambo hili kwenu,
I can meet the friend of mine, the person close to me.
naweza kuona mtu wa karibu yangu pia
After the services come and say, Prophet, Prophet, will it be possible?
baada ya huduma, baada ya ibada, anakuja anasema, mtumishi wa Mungu, je, hili kweli linaweza kufanikiwa?
5 million.
Milioni 5.
I will better go at the shop there,
Ni bora twende dukani pale, hii pale mjini,
at town, and look for others which are small, even for 1 million.
tuangalie nyingine ndogo ndogo kuliko hii ya milioni 5.
Because we cannot have this of 5 million.
Kwa sababu tunaweza tusiwe na milioni 5 kwa ajili ya hii,
But you can buy the small one of 1 million.
lakini tunaweza kununua ndogo yake kidogo.
These kinds of people, you don't need them in your life.
Watu wa aina hii huwahitaji katika maisha yako.
After this service, they have to go away in Jesus' name.
Baada ya ibada hii wapotee kwa jina la Yesu.
Not you to take them away,
Sio wewe kuwafukuza, lakini Roho wa Mungu awatoe moja kwa moja.
but the Spirit of Lord is to take them away. Because if you try to take them away on your own,
Kama ukijaribu wewe mwenyewe kuwatoa,
you will be on flesh.
utakuwa katika hali ya kimwili,
And to the other side, you can lose
na upande mwingine utapoteza watu halisi,
right people and great.
watu sahihi kwenye maisha yako.
Are you hearing me? Are you getting me?
Unanisikia vizuri?
So the time you are in a hard moment or situation,
Wakati ambapo kwenye hali ngumu,
the people around you,
watu wanaokuzunguka, marafiki zako,
they can allow you to be good in that time or to be bad.
wanaweza kuruhusu uwe mbaya au uwe mzuri wakati huo.
Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
Are you hearing me?
Unanisikia vizuri?
A lot of us
Na wengi wetu
will lose our blessings,
tunapoteza baraka zetu, shuhuda zetu
our testimonies, because of people around us.
kwa sababu ya watu wanaotuzunguka.
There are people who are always
Kuna aina ya watu wakati wote
see weakness,
ambao nyakati zote wanaona udhaifu ndani yetu,
even towards what you have put a great effort
hata katika hali ambazo umeweka nguvu kubwa
to make it good.
ili mambo yatokee.
But from today, we are going to pray one thing.
Lakini kuanzia leo tunaweza kuomba kitu kimoja.
The Lord to raise for you. The Lord to raise for you
Mungu anyanyue kwa ajili yako
the new generation, new people
jamii mpya na watu wapya
that will bless you and will stand with you in the time of trouble.
ambao watakuwa baraka na watasimama na wewe, ili kwamba wakati wa changamoto na matatizo,
So that the time of trouble, the type of life you had before,
ili aina ya watu uliokuwa nao mwanzoni,
you'll be able to maintain it for the glory of God.
ili uweze kutunza kwa ajili ya Mungu pia.
Hello?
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 Can I hear your hello?
Can I hear you?
Hallelujah. The book of Numbers.
Kitabu cha Hesabu.
The book of Numbers.
Kitabu cha Hesabu.
Mathematics. Hallelujah. Yeah, the book of Numbers, chapter 11,
Hesabu mlango wa 11
verse 14 to 15.
mstari wa 14 hadi 15.
The book of Numbers,
Kitabu cha Hesabu
chapter 11, verse 14 to 15. Let me read first.
mlango wa 11
And 15, let me read. I cannot carry all these people by myself. The burden is too heavy for me. If this is how you are going to treat me, put me to death right now. If I have found favor in your eyes, and do not let me face my own ruin. The Lord said to Moses, bring me 70 of Israel elders who are known to you as elders and officials among the people. Have them come to the tent of meeting that they may stand there with you. Powerful verse. Yes. May you read this Swahili?
14, Hesabu 11 kuanzia 14. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. 15, na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako.
16.
16, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
Okay, listen. What I've seen here,
Ambacho nimekiona hapa,
Musa had a crowd of thousands of people,
Musa alikuwa na kundi kubwa la watu
of Israelis,
wa Waisraeli hawa,
but they had no any important to him.
lakini hawakuona umuhimu ndani yao.
So the time Moses were crying to God,
Wakati ambapo Musa anamlilia Mungu, Mungu wangu,
oh Lord, what am I going to do?
nitaenda kufanya nini?
These people, they need food.
Hawa watu wanahitaji chakula
And we are at desert.
na tuko kwenye jangwa, hatujui nini cha kufanya.
Jangwa. We don't know what to do. Please, Lord, open the gates of the people got to eat.
Mungu, fungua milango ili watu wapate chakula.
What the Lord spoke to Moses, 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 have elders among them,
Mungu akamwambia Musa, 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 kusanya wazee walioko katikati yao, wazee 70,
only 70 of them. And then I'll put your spirit in them
na nitaweka roho ndani yao,
so that your pains can be their pains.
ili maumivu yako yanaweza kuwa maumivu yao.
And these people, they will carry this burden together with you.
Na hawa watu na watabeba huu mzigo pamoja na wewe, na watakusaidia,
They will help you. They will assist you
watakushika mkono kubeba huu mzigo.
to carry this burden with you. It can be you today.
Inaweza ikawa wewe leo
You are having a very great burden in your life.
una mzigo mkubwa kwenye maisha yako, na baada ya huduma hii Mungu anaweza kuinua watu
After this service, the Lord is going to raise great people that will carry the burden with you.
ambao watabeba mzigo pamoja nawe.
I will carry the burden with you.
Watabeba mzigo pamoja nawe.
You will not carry it on your own.
Hutabeba mzigo huo peke yako.
You can be in need of a capital. You can be in need of money.
Unaweza kuwa ni romani na hujui utapata wapi, lakini Mungu atainua watu
And you don't have it. But the Lord can raise some people who are around you.
ambao wako pia karibu yako,
But you don't know them.
lakini huwafahamu
If are that great important to you,
na huwezi kujua kwamba wana umuhimu kwenye maisha yako.
let today God to raise a new generation to your life.
Acha leo Mungu ainue jamii mpya kwenye maisha yako.
The new group of people that will love you, that will stand with you, so that you can reach your goals.
Kundi kubwa la watu ambao watakupenda, ambao watasimama na wewe ili ufikie malengo yako.
Please, may you stand up.
Naomba usimame.
You may have your offering.
Nashika sadaka yako.
You may have your offering.
Shika sadaka yako.
Because of time,
Kwa sababu ya muda,
I'm going to pray for you.
nitaenda kuomba kwa ajili yako.
And I'm going to see greatness of God in you in Jesus' name.
Utaenda kuona nguvu ya Mungu kwenye maisha yako.
Please, may you have your offering?
Shika sadaka yako.
May you have your offering? Please have your offering.
Shika sadaka yako.
You can start to pray
Unaweza kuanza kuomba.
that, Lord,
Asante Mungu.
through this offering,
Kupitia sadaka hii nibariki leo.
bless me today. Bless me today.
Nibariki leo.
Bless me today.
Nibariki leo.
I'm ready to see your grace.
Niko tayari kusikia, kupata, kuona neema yako.
I'm ready to have these pillars
Niko tayari kubeba hizi nguzo zote nne ambazo zinanifanya niwe imara wakati wa changamoto.
that will make me strong in the time of hardship. Oh Lord, oh Lord, I pray for my seed.
Oh Mungu, oh Lord, ninaomba kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya sadaka yangu.
I pray for my offering. Bless it, oh Lord.
Ibariki Bwana.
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 You can speak to your offering. Lord,
Unaweza kuongea juu ya sadaka yako ili Mungu aibariki.
all my blessings that they lost and you had lost them in the time of trouble,
Ili Mungu, ili wakati wa changamoto,
you can maintain
ili uweze kutunza baraka zako.
all your blessings. Unaweza kuomba sasa kwamba Bwana, kupitia dhabihu yangu hii inakusihi Mungu mwenye uwezo ya kwamba dhabihu yangu hii inifanyie kitu kipya. Hata kile ambacho ulikipoteza wakati ulikuwa kwenye hard situation, kwenye wakati mgumu, kwenye changamoto, katikati ya aibu ambazo ulipoteza, zirejeshe kwa jina la Yesu. Unaweza kuomba, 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 unaweza kuomba in Jesus mighty name. Amen.